Kufika saa 9 usiku, mtoto aka kadogo kakaamka kulia. Nikafikiria ni baridi. Nikachukua kado nikawasha. Nikachukua mtoto wangu nikanyonyesha. Mtoto akarara. Hakunisumbua. Sasa unajua angenisumbua hata ningeita baba yake tusaidiane. Hakunisumbua, kwa hivyo hata si kuamsha baba yake vile alilala. Asubuhi ikafika. Hai, mi kuangalia masaa imefika yake ya kwenda kazi. Na amuki, alikuwa anaendaga 6. Nikamuita. Nikamwambia masaa imefika ya kwenda kazi. Uamuki? Ai. Nikajaribu kutingisa yeye. Nikagonga gonga miguu. Aamuki. Hii nguo yenye alikuwa amejiwekea hivi huku kichwa, nikamnyang'anya ili asikie baridi, aamuke. Mimi kuangalia huyu hata hajitingisi.
Hajitingisi nani?
Ni nini? Hai. He, nikapata wasiwasi. Niliamuka safari moja nikaita jirani, mwanaume alikuwa hapo. Jirani yangu hii nyumba na hii. Nikamwambia kuja, kuja haraka kwa sababu sijui ni nini mzee wangu. Haitiki. Akachomoka mbio na bibi yake. Mzee kukuja kumwangalia, hai. Akaniuliza, mmerasi kuongea na yeye masaa gani? Mimi nikamwambia ni jana tu vile nilimpea dawa akameza, akarudi akakunywa uji, tukarara, lakini alikuwa sawa juu tuliongea, hata tulikuwa tunakula story. Lakini vile alilala sijarudi kumwangalia kwa sababu mimi nilifikiria kwa tu sawa. Aniambia huyu hata ni mubaridi. Kumaanisha ni kama hata kama nikufa alikufa tu hiyo jana.
Hey guys, welcome back again, and this is Bob Shakwila Show, bring you stories, stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Niposa kila siku nakuambia mtazamaji, if you want to reach our show, just hit my number 0758527229. Today I have this amazing lady over here ambaye ako na kisa ambacho nina imani ukikisikia pale nyumbani ambapo ulipo, kama wewe ni mama, dada ama pia bwana ya mtu ama mzee pale nyumbani, utaweza kuelimika. Karibu sana kwenye show.
Asante sana.
Ningependa utuambie kwa majina, utokako kidogo, alafu tuende kwa story yako.
Kwa majina naitwa Sawa. Majina yangu naitwa Mary Nyambura Mwangi kutoka Moro. Kwetu ni Moro. Na kusudi yangu niseme kwetu ni Moro ni vile nilijipata hapo. Nilijipata hapo, wasasi walikuwa wanarendesa nyumba. Na hata mahali walikuwa wanalima walikuwa wanarendesa tu bado.
Rendesa like
Yani red, wana red nyumba na kukomboa mashamba wakiendelea kulima.
au
Si kuwapata ati kwa mashamba yao. Hapana, si kuwapata ati wakiwa boma yao. Ati nitaweza sema huku ni kwetu.
Au
Na lakini nasemanga tu huko ndio kwetu.
Kweli kweli.
Juu mimi nilijipata hapo.
Naam, naam.
Niliishi hapo, tuliishi ikiwa nilikuwa na miaka 12 hivi, ndiposa ikafika ile vita ya 92 ya kikabila.
Naam, 1992.
1992. Hiyo vita ya kikabila ikatupata hapo. Na sasa ikawa sasa hatukuwa tunakaa na njia mzuri kwa sababu kila wakati tulikuwa tunaogopa tu tunaweza kutikana kila dakika, yani dakika yoyote wanaweza kutuingilia. Saa ilikuwa kila jioni wa baba na wa vijana wanaenda kupiga doria kila jioni. Sisi wa mama na watoto tunaenda kujificha msituni ama ndani ya mahindi. Sasa kila jioni tulikuwa ikifika 6 wasasi wanatuchukua tunaenda msituni. Tunaenda kulala huko ndani ya shamba ama msituni, mahali popote tu mahali pamejificha ili kujiokoa. Iliendelea hivyo siku moja ikafika siku na nakumbukaga sana juu ilikuwa siku ya Sunday. Ikafika hiyo siku ya Jumapili, ikawa sasa ni asubuhi asubuhi tunarudi, ndio tunarudi kwa nyumba ili tuweze kupikiwa chakula tukule. Mama akarudi akawasha moto, akawekelea chai kwa moto. Mimi naye nikatoka nje nikaenda kuota jua. Juu ya barafu ilikuwa imetukandamiza mikono, kila mahali ulikuwa unasikia barafu juu tumelala nje. Sasa mimi nikaenda kuota ile jua, nilikuwa nasisia hapo.
Kidogo nikasikia watu wameingia kwa nyumba. Wakakuja, walinipita tu wakuniona kwenye nilikuwa nimekaa kwa fence. Nilikuwa nimeegemea kwa fence ndani hivi, hawakunipata. Vile waliingia kwa nyumba, waliingia zaidi ya vijana 10 na wakafunga mlango. Vile walifunga mlango, kitu ya kwanza yenye nilisikia mlio ya baba yangu. Baba alisema, "Woi, tumekufa safari moja sisi wote." Akalia na kilio moja ilikuwa na uchungu sana. Mimi nilichomokea mwanya, ilikuwa ni mwanya ambaye umbwa ilikuwa inapitanga, si kupita kwa mlango wasinione. Nilipita kwa mwanya. Vile nilipita kwa mwanya, nikapita kwa shamba ndani, nikaingia kwa mahindi, nikakimbia. Sasa nguvu ikaniisha, kila kiungo ya mwili ilikuwa na nguvu. Nikaanza kutembea mpaka kuna mahali nilifika sasa, nikaanza kutembea na magoti. Hapo kulikuwa na boma ilikuwa tu karibu, lakini haikuwa karibu sana, lakini nilifika kwa hiyo boma. Nikakuta mama wa huko mshosho anang'ang'ana kutoa, kumbe ameona ng'ambo ile moto inawaka. Akaanza kung'ang'ana kutoa vitu za nyumba afiche ndani ya mahindi ndani. Nikamwambia shosho, wachana, wachana na hizo vitu unatoa, kwanza tuokoe maisha yetu. Tukakimbia. Akaniambia hapana, wazazi wako wako wapi? Nikamwelezea vile wale watu wamekuja na wako ndani na wamefungiwa ndani. Akaniambia hapana, akataka kukimbia kurudi huko ndani. Nikamwambia hapana, tutaenda tena tuuliwe sisi wote, si tujiokoe. Ndio akanifuata sasa, tukaenda. Nikamwambia tutaenda shopping center mahali tunaendanga duka. Hapo tutakuta si maaskari walimwagwa juzi, tuende hapo. Tukatembea, tukafika kwa shopping center. Huyu shosho akaambia maaskari, tukakuta maaskari wameshika doria wanaenda kusima hiyo moto iko ng'ambo hiyo. Mama akawaambia hapana, piteni hii njia, mnaona hapa chini hii ponde kuna boma iko hapo, na wazazi wa huyu mtoto hatujui kama wako uhai, wamefahamiwa. Mtoto ndio amekuja kuniambia wazazi wake wamefahamiwa ndani. Pale ndani ilikuwa baba yangu na mama na ndugu yangu. Tulikuwa tumesaliwa wawili, ndugu yangu ndio mkubwa, halafu mimi. Sasa katika hiyo hali mimi ndio tu nimechomoka kwa hiyo familia ya watu wanne, mimi ndio nimepona tu mpaka wa leo. Hao wengine walienda hivyo. Sasa vile maaskari walikimbia kuokoa ile boma, walikuta hawaoni mtu, lakini ile nyumba zilikuwa nyumba za manyasi, iliungua na ikalala flat. Sasa hawakupata kuokoa mtu yoyote na hawakuona mtu yoyote.
Hakuna kitu yote iliokolewa.
Hakuna kenye waliokoa, lakini walipiga marisasi juu, kupiga marisasi juu ili kama kuna mwenye amejificha karibu atoroke. Hao sasa, hao wenye wanafanya hiyo nini, hao wana choma choma manyumba. Ndio wakaenda sasa, wakawachana na huku, wakafuka hiyo ng'ambo kwenda kusima moto ng'ambo ile. Walikuja mwendo wa saa 9. Ilikuwa hapo, ilikuwa asubuhi, ilikuwa saa 3 na walirudi saa 9 jioni.
Hawezi.
Maaskari ndio watuletee ripoti kama wamepata wazazi wangu. Wakakuja wakatuambia hapo hatukuweza kuokoa mtu yoyote, maana tulikuta nyumba mpaka nyumba yenyewe imelala flat. Imeungua, imelala flat, ni moto tu tulipata. Hatukuweza kuangalia zaidi ya hapo, tukakimbia ng'ambo ile sasa kuokoa wale wako tunaona.
Side ingine.
Sasa hapo poleni sana, na ikawa hivyo. Sasa waliitisha usaidizi, tukaletewa maroli. Baada ya siku kama 3 kuna roli zilikuja. Hizo roli ni za kuokoa sisi vile tu, unajua watu sasa, watu wote walikimbilia hiyo center. Tulikuwa tunalala kwa shule, wengine wanalala kwa center ndani. Watu tulikuwa tu wengi wa hiyo kijiji. Roli ndio ilikuja kusakanya watu ikipeleka sasa kutoa ndani huko kulete town, Molo town. Sasa sisi, mimi nikaegemea kwa huyu mama. Mimi nilishika huyu mama simuachi. Akienda hivi tunaandamana na yeye. Si kumwachilia. Sasa juu niliona huyo ndio kama roho yangu. Huyo sasa ndio usaidizi wangu.
Kweli kweli.
Juu yeye tu ndio niliona mara ya kwanza. Sasa huyo vile tuliletewa maroli, Ikawa lori, ikasemekana lori mbili inasimamiwa na askari moja. Lori mbili askari moja. Ndio sasa tukaingia kwa hiyo lori.
Ni ya askari mmoja.
Mimi yenye niliingia ilikuwa ndio ilikuwa askari yako ndani. Yenye ilikuwa mbele yetu ndio haikuwa na askari. Sasa huyu mwenye tuko naye ndiye anasimamia mpaka hiyo iko mbele. Akaambia dereva, utaenda ukiwa mbele yangu ili niwe nikikuona. Na usiende mbali sana. Yani usiende na speed sana. Niwe ninakuona, niwe ninakuona ili unaweza pata mbele shida kabla tufike.
Aende tu kidogo. Kweli.
Usikimbie, uende tu mwendo wa ingine. Ni hivyo aliambiwa. Na kusema ukweli tukaenda. Tulienda karibu kutoka Molo Town, kuna mserikali mmoja mkubwa wa serikali. Ingawaje alipasa, huyo hayuko. Alirudi akakufa baadaye. Lakini siwezi nikamtaja kwa saa hizi. Tukafikiria hapo juu kulikuwa na maaskari wengi na tunawaona wamepiga doria huko ndani. Hawa wanaweza kutuokoa, hata tukiweza lemewa tutaweza lala wapi? Hapo. Juu ilikuwa giza giza ndio inaingia.
Yeah.
6 hivi, alafu giza ni karibu saa 1. Na mvua imenyesha, ilikuwa imenyesha zaidi. Sisi tukafika hapo, maaskari wakachomoka mbio, wakakimbia, wakakuja mpaka kwa barabara, wakatutega mbele ya, wakatega lori mbele.
Oh.
Wakakrosi barabara, lori ikakuja kama imesimama. Bahati ile lori yenye haina askari ilikuwa imepita, wakuiona, waliona hii yenye iko na askari yenye ilikuwa nyuma. Wakaamulisha dere ashuke. Dere hakushuka na hata hakuwa na wasiwasi, lakini hakufungua mlango yake. Maaskari wakamuuliza, kwa nini hutaki kufungua mlango? Sasa askari mmoja akakaribia afungue mlango ya dere. Kuchungulia ndani akaona kuna askari. Hao wakamuuliza, mwenzetu uko hapo? Niko hapa, mimi ndio nasimamia hii lori na ile yenye mnauliza pale mbele. Dere sasa huyu askari hao wakawaambia, hao askari wakaambia dere, sawa, endesha gari na mfike salama, lakini isipokuwa tu ni huyu askari yenyu ingeishia hapa. Hivyo ndio alituambia, yenyu ingeishia hapa. Haya, sisi tukatembea. Kufika kulikuwa na kona ingine hapo mbele. Kufika hapo vile kulikuwa kumenyesha, ile gari ya kwanza ilikuwa mbele yetu ikaanguka. Bahati ya Mungu vile ilianguka, hakuna mwenye alipata shida.
Shida haikupatikana.
Japokuwa tu mzee mmoja tu aliumia umia miguu, lakini hakufa. Hii yetu ikafika hapo, hawa watu wenye tumebeba ndio walishuka, wakainua lile lori na wakarudisha watu ndani na mizigo, kwa sababu ilikuwa imebeba mahindi mingi sana. Mtu mwenye alikuwa anaweza kuokoa yake aliweka hapo. Tukaenda mahali tulienda kumwagwa Molo Town, kulikuwa na kanisa ambayo inaitwa Church Hall. Hiyo Church Hall ndio tulienda tukamwagwa hapo. Tukakaa, tulikaa kama baada ya wiki 2 hapo ndani. Tulikuta nao hapo, sijui nani alileta msaada, sijui kama ni Wasamaria wema ama ni serikali, mimi sikujua. Kwa vile nilikuwa singeelewa, nilikuwa mdogo.
Yeah.
Lakini nilikuwa naona ikifika asubuhi tunaitiwa uji. Tunaenda tunapiga msafara laini, tunawekewa uji. Unaenda na sahani yako masaa ya lunch, unawekewa chakula. Ikafika mahali kanisa wakasema sasa mtaweza kutupea nafasi, mtu ukipata mahali ya kuenda uende, ili na sisi turudishe kanisa yetu
Kama kawaida.
kama kawaida. Sasa mimi sina kwa kuenda. Ilibidi nikafuata ule shosho tu, bado sijamuachilia. Shosho alienda akarendesha nyumba, akachukua nyumba na tukakaa. Vile tulikaa hapo kukaa, shosho aligonjeka. Vile aligonjeka, majirani walimchukua wakampeleka hosi. Mimi sikujua aligonjeka wapi, lakini alipelekwa hosi. Baada ya kukaa wakaonekana haponi, wakaamua wenyewe wampeleke, akapelekwa hosi. Kukaa akakaa kama muda, alikaa muda kama wa mwezi moja, ndio akakuja akaniambia shosho ametuacha.
Ametuacha.
Mimi nikamuuliza kutuacha aje?
Juu sikuwa najua kuacha.
Mhm.
Akaniambia hapana, amekufa. Si unajua watu wanakufanga
Mhm. Amekufa.
Amekufa. Sasa mimi nifanye nini? Mama mmoja alikuwa nikawa msichana ako na watoto watatu.
Mhm.
Akanichukua nikaange kwake. Vile alinichukua nikawa mimi ndio kila kitu kwake. Yaani ni kama amenifanya kama maid kwa hiyo nyumba.
Mhm.
Mi ndio nashughulikia hawa watoto wake, ndio kila kitu kwa nyumba.
Mhm.
Akienda anarudi jioni. Akienda anarudi jioni. Ikafika akaniambia nimeona nyumba mahali kwingine, tuende tuhame, sitaki kukaa hapa.
Mhm.
Mi nikamfuata tukahama. Vile tulihama, tulihamia ploti yenyewe. Ploti ilikuwa side moja imepandwa miti na side nyingine imejengwa.
Mhm.
Sasa tulikuwa kwa hiyo yenye imejengwa.
Yenye imejengwa.
Hii yenye iko imepandwa miti ni nyuma yake kama sasa hivi.
Mhm.
Sasa mimi sisi vile tuliingia hapo, kumbe alikuwa na michoro na mimi sikuwa najua na sikuwa naelewa.
Mhm.
Akaanza kukujaga na wavijana. Na leo akileta huyu mwenye alikuja jana, sio yeye atakuja leo.
Mhm.
Akileta kijana ananiambia lazima tulale na yeye.
Mm.
Mi namuuliza sasa nitalala aje na mwanaume?
Ati
Akaniambia utajua leo.
anakuletea mwanamume ulale na yeye.
Na mi ningali mdogo hata sielewi na sijui.
Na huyo ni nani sasa?
Huyo mama mwenye sasa amenichukua vile shosho amekufa, kuna mama tu mmoja kwa hiyo ploti alinichukua.
Mm. Au vile umesema.
Sasa juu nilimuelezea na nikamwambia huyu shosho hakuwa shosho yangu lile.
Mhm.
Huyu shosho vile tulipatana nikamhadithia kutoka A to Z.
Mhm.
Na ndiposa sasa tuko na yeye. Sasa ndio akaniambia sasa kuja tukaage na wewe juu hatutakuachilia.
Mhm.
Sasa na hao wengine tu wakamwambia yenyewe ni mzuri uchukue huyu mtoto juu tutampeleka wapi. Akanichukua na tukahama kwa ile plot tukaenda kwingine. Mahali kwingine hata mimi singejua njia ya kurudi pale.
Mhm.
Juu nilikuwa tu mgeni na hiyo town. Singejua ati tulikuwa kwa ploti fulani. Akanipeleka hapo tukiwa wageni, akaanza kuleta wanaume.
Mhm.
Akileta huyu, kesho analeta huyu. Ule wa jana sio wa leo. Akaleta mara ya kwanza, nikapiga nduru, huyu mwanaume akanishika mdomo akaninyonga.
Mhm.
Mwanamke naye akarukia kisu, sasa akanitisha.
Mhm.
Akaniambia, si hapa nje kuna kisima ya maji yenye tunachotaga ya kuoshea ya kuoga. Hiyo ndio nitakutumbukiza ndani na tunakuua na tunakuusha. Kwa hivyo uvumilie.
Yaani huyu mwanamke anakuletea wanaume ni kama anajiuza
Na ni kama ni mimi alikuwa nausa.
au.
Sasa ni hivyo ilikuwa. Akaniletea wa kwanza, akaniletea wa pili. Sasa hiyo siku alileta wa kwanza, siku ingine nilishida vibaya na akaniambia nikijaribu niambie mtu yoyote nijue maisha yangu imefika hapo.
Mhm.
Ataniua na nirushe kwa hiyo shimo ya maji hiyo. Mimi nikanyamaza, sikuambia mtu na nikaogopa. Jioni tena ataniletea mwingine. Aya, akaleta wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nikaambia Mungu, sasa Mungu niokoe. Sasa hapa hapana.
Mm.
Wakakuja tu, wakakaa chini. Akaniambia, Nyambu, si unajua kawaida. Hapo memory ikakuja haraka haraka.
Eh.
Nikamwambia najua. Haya, fanya hivyo.
Mm.
Nikamwambia hiyo haina shida, wacha kwanza nijisaidie. Niende haja kidogo. Haraka haraka na ufanye faster.
Mhm.
Mimi nikatoka nje. Vile tu niliangalia nyuma hivi nikaona hakuna mwenye amenichungulia kwenye nimeenda na ni giza. Nilirudi tu nyuma ya nyumba nikaanguka side hiyo ingine kwenye kulikuwa kumepandwa miti.
Mhm.
Ndani ya miti ni giza, huwezi ona mtu akiwa ndani.
Mhm.
Nikalala mahali kulikuwa nyasi, nikalala flat chini ya mti moja hivi.
Mhm.
Hawangenipata. Wakazunguka dakika ya mwisho hiki kimutu kilikuwa ni kama kimrefu kwa sababu walikuwa wengine wanakuja wakifuta gamu.
Mhm.
Mwingine anakuja, hata ukiona huyo mtu mwenye analetwa kwa nyumba, muangalie tu hata mavazi yake zimeraruka, si mtu akonomo ukimwangalia. Analeta tu watu ni kama machokora.
Mhm.
Haya, Mwanaume alikasirika, akamwambia wakiwa huko nje tu bado wananitafuta.
Mhm.
Akamshika mkono akamwambia, utanipatia pesa zangu. Hii ni ujinga gani ulikuwa unaniletea?
Mhm. Eh.
Utanirudishia pesa.
Aka huyo mama sasa.
Akamgonga kofi pap. Akagongwa. Aligongwa kofi.
Eh.
Vile alimgonga kofi ni kama akampee pesa.
Mhm.
Kwa sababu unajua siwezi inua kichwa niangalie, lakini nasikia vile wanaambiana.
Mhm.
Mwanaume na akaenda. Nikasikia amefungua gate na ametoka. Nikaona mama amerudi, ameingia kwa nyumba. Mimi hapo nikaambia Mungu asante, si kurudi kwa ile nyumba. Nililala hapo hapo mpaka kukakucha. Ikiwa saa tuseme mwendo inaelekea saa 12, sasa unaona mwangaza mwangaza, ndio nilichomokea hapo. Kuchomoka hapo, hiyo ndio ilituma nikaenda street. Juu nilitoka tu na nikaingia kwa street. Nikakutana na wenzangu, kulikuwa na watoto rika yangu hapo.
Mhm.
Sasa hapo hata nikajisikia hata ni kama nimepona, kwa sababu hao watoto nimekuta hapo wakakuwa marafiki zangu. Tukaanza kuokota kuokota, ukikuta ndizi unachukua unakula, hutaki kujua inafanana nini, unachukua tu unakula kwa sababu huna lingine.
Mhm. Mhm. Na hii sasa umeshafukuzwa na ule mama.
Ikifika si kurudi huko, angenimaliza kulingana na vile niliona angenimaliza.
Mhm. Eh.
Sasa vile nilichomoka nikiendanga, si kurudi.
Mm. Kabisa kabisa.
Nikaishi kwa street.
Mm.
Sasa ikawa tu street yenyewe nayo ilikuwa na changamoto, kwa sababu ikifika jioni lazima wanaume wanatukimbiza, na ni wababa tu wakubwa, unaona ni watu wakubwa tu na si ni watoto.
Mm. Mm.
Tunakimbizwa mpaka hata kuna siku hii waya kama hii yenye iko na miba hivi, nilienda kuruka ikanikwara.
Mhm. Eh.
Ilinikwara kidogo, lakini hiyo iligonjeka kabisa ikaenda deep.
Deep.
Yaani imenikwara tu, tuseme ni kama ilikuwa tu ni vile ilikuwa rust. Sasa hiyo sumu yake ikaingia kwa mguu.
Mhm.
Mimi naye sikuwahi enda hosi. Ilikaa miezi 7 ndio sasa miezi 7 ndio nikaona inaanza kurudi rudi ikipona.
Mhm.
Sikuenda hosi mahali popote.
Mhm.
Nikaendelea na street. Kukawa tukua hapo vile tunakimbizwa, kulikuwa na mwanaume mmoja bado chokora.
Mm.
Yeye alikuwa mkomavu, si kama hawa.
Mhm.
Akiona vile tunakimbizwa nakimbiza hawa vijana na wanawachapa, na anawachapa kabisa.
Hao wenye anawakimbisha.
Sasa tukaona huyu kweli huyu ni mzuri kwa sababu ana
Anawasaidia.
sasa ikafika
Mm.
ikifika masaa ya jioni na tunaenda tu, yani tunafuata tu huyo kijana, hata tulikuwa tunamtafuta, tukimwona ako side ile tunaenda hiyo side ili akuwe ni kama sasa yeye ndiye alikuwa ngao yetu.
Mhm. Mhm.
Ikafika siku moja akaniuliza, na msichana hapa unaonekana we ni kama we ndio ni mgeni, hao wengine nawafahamu, we sikujui.
Mhm.
Nikamwambia yenyewe mi ni mgeni. Na sasa nikamhadithia vile nimekuja na vile nimejipata hapo, matatizo yenye nimepitia kutoka kwa wazazi wangu huku mpaka saa hii.
Mhm. Mhm.
Akaniambia stori yako inakaa kama yangu.
Mm.
Hata mimi vile unaniona hapa, mi nilikuwa na wazazi, niko na familia.
Mhm.
Kwetu ni Eldoret.
Mm.
Na vile sasa tulikutwa, vile tulianza kupigwa, sisi na vijana wengine tulichukuana, ikasemekana twende tukapigane.
Mhm. Mhm.
Kwenda kupigana, sasa sisi hatuna vyombo vya vita.
Mhm. Mhm.
Tulienda watu wangu wenye tulikuwa na wao wakauliwa. Mi nikapenya.
Mhm.
Ile nilipenya, kurudi na huko, alipitia msituni.
Alipitia msituni.
Yeye alitorokea msituni. Kwenye alikuja kutokelezea ni mbali na kwenye angerudi.
Mhm.
Sasa akaona aendelee kukuja. Vile alikuja alitembea tu, mwisho mwisho akajipata ako Moro.
Mhm.
Vile alijipata hapo, hata yeye hakuwa na otherwise.
Akaingia tu hata yeye kwa mtaa, kwa sababu anaogopa kwenda kuomba mahali ya kulala na nashindwa, unajua town huwezi ukaenda ukaomba mtu kitu.
Mhm. Mm.
Sasa hivyo ndio inatumanga saa zingine mtu unajikuta mahali ambaye ungetarajia.
Mhm.
Sasa yeye naye aliingia mtaa hivyo. Alikuwa ananiambia mimi sijui watu wetu kama wako hai ama hawayuko, kwa sababu ile hali niliwacha huko sidhani, na kama wako sijui kama tutaipatana, kwa sababu wajui kwenye nimeenda na hawajui.
Mhm. Mhm.
Na mimi kuliko nirudi na huko niliona wakale wako saidi hiyo, nikatorokea saidi yenye walikuwa hawako.
Mhm.
Mimi nikaepuka hivyo. Kwa hivyo sasa vile niko hapa saa hii, sina wazazi na sina familia, siwezi kukuambia nitaenda wapi niwapate.
Mm. Mhm.
Akaniambia mimi niko na mwezi moja hapa.
Mhm.
Nikamwambia naye sisi ni wale uliona wameletwa na lori tukamwagwa hapo kwa kanisa.
Mhm.
Chakula tulikuwa tunachukulia kwa shule inaitwa 220 secondary.
Mhm. Mhm.
220 hapo ndio tulikuwa tunapewa msaada ya chakula.
Mhm.
Haya, sasa akaniambia naona stori yako na yangu inaandamana, na nikikuuliza tunaweza kaa pamoja tukue bibi na bwana.
Mhm.
Mimi naye sikuwa na otherwise.
Mm.
Na kulingana na kaaga tumbo ikijaa maji kila jioni, naogopa jioni tu ikifika sijui nitalala aje na hawa wanaume.
Mhm. Mhm.
Sasa mi naogopa. Sasa mimi nilikubali tu. Vile si hata si kusinzia.
Ulikubali. Mhm.
Nilikubali tu nikamwambia ni sawa.
Mm.
Sasa ikawa kibanda yenye alikuwa anaenda analala, na sisi ni hapo ndio tulikuwa tunaenda na wale wasichana.
Mhm.
Ikafika tulikaa hapo. Ikafika mpaka nikashika mimba.
Mhm.
Ile nilipata mimba mtoto wa kwanza, mimi sikujua mtu anajifunguanga aje ama kunaendanga aje.
Mm. Mhm.
Mtoto alianguka chini kwa mchanga tu kama hapa, na sikujua la kufanya.
Mhm. Mm.
Nikamwambia leta hiyo jacket yenye umevaa tufunge mtoto.
Mhm. Mm.
Nikamuuliza sasa mtoto anafanyangwa aje awachane na hii kitofu, tutakata na nini?
Mm.
Akaniambia huyu shosho mwenye anakuanga kwa ile hoteli mwenye tunaenda kwake anatupea chakula.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu huyo mama alikuwa ile chakula sitabaki huko, kuliko amwage kwa pipa anatuitia.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa huyo tulikuwa tunaona ni afadhali anatuitianga chakula.
Yeah.
Akaona huyo ndio wa muhimu akimbilie.
Mhm.
Sasa katika ile hali ya wamama kujikokota kujikokota, enyewe alifika, lakini alifika late.
Late.
Kapata mtoto amesaa ondoka.
Mhm.
Na hatukujua ati ameondoka.
Mhm.
Alikuta mimi nimekunja mtoto hivi, akakuja, alikuja na kisu, hakukuja na wembe.
Mhm. Mm. Wembe wa.
Alitafuta akakosa, si ni usiku.
Mm. Mm.
Alichukua kisu yeye akakuja nayo na usi, akakata mtoto na akafunga. Akiwa katika ile hali ya kuchukua sasa mtoto aangalie, akaniuliza, ai, akawa na shaka.
Mhm.
Akaniuliza, na huyu mtoto alilia vile ulijifungua?
Mhm.
Nikamwambia alipoanguka alilia moja.
Oh.
Na akanyamaza. Akaniambia huyu mtoto hayuko. Nikamuuliza, shosho, unasema mtoto hayuko na amelia. Kwa nini unatuambia hayuko?
Mm.
Sasa huyu mzee akaniambia wacha kubishana, huwezi jua, mama ndio anajua.
Anajua.
Haya, yenyewe mtoto akachukuliwa akapelekwa mochari.
Mhm.
Vile mtoto alichukuliwa akapelekwa mochari, mzee sasa akaniambia, sasa sisi hatuna lingine, hatuna mbele wala nyuma, hatuna pesa, sisi wenyewe hata kukula ni kubahatisha, hakuna mahali tunakaa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hizi vibanda tunaogojeanga wenyewe wakifunga kazi yao, tunakuja tunapenya ndani.
Mhm.
Asubuhi tunaamka mapema kabla wajarudi.
Mhm.
Sasa hatuna otherwise. Wacha vile mtoto amepelekwa, wacha aende hivyo.
Aende hivyo.
Wenyewe hatukufuata.
Mhm.
Hatukufuata na mtoto wa kwanza anakuwa mchungu.
Mm.
Nakuwa na uchungu sana. Sasa nikakaa hivyo.
Kweli. Pole pole. Wote mliacha tu mtoto mochari, wewe na mzee mkaamua kumwacha.
Hata hakuna mwenye alimpeleka, mimi sikumpeleka.
Mhm.
Vile sasa mimi singeweza kwenda mochari.
Hadi wa leo bado ako huko.
Hadi wa leo si hatujui vile kuliendelea kutoka hapo.
Hamjai fikiria kwenda kuona mtoto, hata kumchukua mwili mzike?
Sasa hatungeweza kwa hiyo wakati.
Mm. Mhm.
Kwa sababu sasa unasikia si ni chokora.
Mm.
Tukuwa na otherwise.
Pole sana.
Na hapo hakuna mtu ati tungesema angeweza. Sasa mwenye angetusaidia ni huyo shosho.
Mhm.
Na vile aliitana mtoto akachukuliwa akapelekwa, yake ilifika mwisho hapo.
Mm.
Hakurudi kutufuatilia.
Mhm.
Kaniambia nivumilie hiyo iende hivyo kwa sababu hatuna lingine.
Mhm.
Kukaa baada ya miezi 3 kapata mimba ingine.
Mhm.
Mimba wakati ilifika miezi 5 akaniambia hii hapana.
Mm.
Akawa amepata watu wanampea kazi ya beba beba na bebea watu mizigo kwa soko, akiwapelekea ama anakupelekea kwa stage hivyo.
Mhm.
Analipwa hata akilipwa 10 ama mbao kulingana na mzigo vile amebeba.
Mhm. Mm.
Kaniambia nitakusanya hizi pesa mpaka nihakikishe nimepata nyumba.
Nyumba.
Yeye anaweka tu pesa yake, sisi tunaendelea na kuokota chakula. Mtu akikula kenye umepata unaweka tumbo, hakuna kujali mwenzako kwa sababu kila mtu anajitafutia.
Mhm. Kila mtu harakishe. Mhm.
Ule mama huyu mwanaume akapata pesa na akaenda akarendi nyumba na akakuja akaniambia kuja tuende tuone nyumba yenye nimelipa.
Mm. Mhm. Mhm.
Tukaenda tukaona, ilikuwa nyumba ya matope.
Mm.
Tukaenda tukaingia. Vile tuliingia hatuna vyombo za kupikia, hatuna chochote.
Mhm. Mhm.
Akasema hii ni muhimu juu kama wakati ile ulijifungua ule mtoto tungekuwa kwa nyumba pengine angekufa. Hii ni kumaanisha pengine ni baridi mtoto alifuta.
Mm. Mm.
Na sisi hatukuwa tunajua.
Yeah.
Heri hapa tutaona vile tutafanya.
Mhm.
Tukaingia na akaniambia hapa ni afadhali juu ni kwa ploti utaisaita hata jirani wa karibu.
Utahitaji jirani.
Sasa ule alikuwa mbali.
Mm.
Haya, sasa tukaingia kwa hiyo nyumba. Ikafika mahali anakuja na kaunga. Hii unga tunakosa kitu ya kupikia. Ilibidi nikaokota mikebe. Hii gere ni hii yenye inauzaga makaa.
Hamkuwa na sufuria.
Hatuna.
Mhm.
Si unasikia tulikuwa street.
Mm.
Hatuna. Na uwezi ukaambia jirani niko hivi na hivi, unaogopa.
Mm.
Sisi nikaokota mkebe, nikakuja nikaoshaosha. Nikaokota vile tunaokotaga scrap, nikakuta ka kibuyu ya lita 3. Hiyo ndio nilikuwa naendea mto kwa sababu saa zingine hata sina mashilingi ya kununua maji kwa mfereji.
Mhm. Mhm.
Na hata sina kitu ya kuchotea maji ya mfereji. Ni hiyo lita 3. Sasa ilikuwa inabidi naenda mto naleta maji.
Mhm.
Hiyo ndio usaidizi yangu. Sasa nikaona hapo ni kama nimefaulu kidogo.
Mm.
Tukakaa. Sasa tulikuwa hizi nguo zenye tumevaa ndio tunatandika na ndio tunajifunikia.
Mhm.
Na nguo zenyewe kusema ukweli mimi sijaienda duka ama yeye akaenda duka.
Mm.
Nguo tulikuwa unaenda kwa pipa unakuta saa zingine manguo zimetupwa zenye ziliraruka watu wanarusha huko. Nilikuwa ni kazi yangu ni kuokota. Kila nikipata hata kama nikitambaa naokota, nikipata jacket naokota, sitaki kujua imeraruka ama haijararuka.
Mhm. Mhm.
Sasa kufua sikuwa nafua, na nikia jua ikikauka sasa naenda nafanya ile uchafu hivi, nasugua hiyo vumbi inamwagika.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo inakuwa nguo na ndio ya kutandika, ndio ya kuvaa, ndio ya kujifunika.
Mhm.
Tukaishi na hiyo maisha, nikapata mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Hapo nilipata watoto watano kando na yule mwenye aliaga.
Mhm.
Sasa pamoja na huyo waliaga wote ni 6.
Mhm.
Sasa kwa hao watano, huyu watano nikiwa na wiki 2.
Mhm.
Nilijifungua sasa niko na wiki 2.
Mhm.
Huyu baba yake alikuwa anagonjekaga. Saa zingine alikuwa anagonjekaga kifua.
Mhm.
Anakuja anameza Panado na inaisha hivyo tena anarudi kazi.
Inaisha yenyewe. Mhm.
Anarudi kazi. Sasa siku hiyo moja aliniambia, nasikia nimeweseka, tafuta hata kama ni jirani atusaidie Panado yenye amejiwekea ama painkiller yoyote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaenda nikamwambia hapana, ile ya wakati ile nilikupeanga kuna zenye silibaki.
Mm.
Nikaenda, nilikuwa nimeweka kwa gunia yenye ninawekaga hizo manguo. Nilienda nikamwaga sote chini ili nitafute dawa kama iko ndani.
Mhm.
Nikapata yenyewe iko.
Mm.
Nikamletea, zilikuwa mbili, nikampea akameza.
Mm.
Ile alimeza akaniambia nichamsie maji juu nasikia ni kama baridi imejaa kwa kifua.
Mhm.
Nikachamsa maji akakunywa maji moto.
Mm.
Alipokunywa ile maji ni kama akarudi nafuu.
Mhm.
Kifua ikarudi chini na akaweza hata kuongea.
Mhm.
Juu ilikuwa imefungana, ilikuwa imefika mahali unasikia tu si kifua imefungana, sasa inatoa sauti ingine.
Mhm.
Hata kuongea aongei, ni kuhema tu. Haya. Sasa vile ilianguka anguka, vile alikunywa hiyo maji ikaanguka, akaniambia sasa ni afadhali hata nimepona. Si unasikia nimeweza kuongea he. Sasa ni nini ulikuwa umepikia watu tukule? Nikamuuliza mimi hapa ilikuwa imebaki kaunga nusu.
Mm. Mhm.
Na hiyo unga nusu ilikuwa ningepikia watoto lunch, lakini nikasema wacha tukae jioni ndio mbaya.
Mm.
Sasa watoto hawakukula lunch. Saa hii nikaona juu haiwezi tosha, tukapika uji.
Mhm.
Hiyo uji ndio watoto wamekunywa wakarara. Ilikuwa mwendo wa saa 3 usiku. Akaniambia nipee nikunywe. Nilimwekea kikombe moja, hiyo ingine ikabaki hapo.
Mm.
Akaniambia ametosheka, hataki ingine. Akarara. Na sisi tukarara. Kufika saa 9 usiku, mtoto aka kadogo kakaamka kulia.
Mhm.
Nikafikiria ni baridi.
Mm.
Nikachukua kado nikawasha. Nikachukua mtoto wangu nikanyonyesha.
Mhm.
Mtoto akarara. Hakunisumbua. Sasa unajua angenisumbua hata ningeita baba yake tusaidiane.
Mm.
Hakunisumbua, kwa hivyo hata si kuamsha baba yake vile alilala.
Mhm.
Asubuhi ikafika. Hai, mi kuangalia masaa imefika yake ya kwenda kazi.
Mm.
Na amuki, alikuwa anaendaga 6.
Mm.
Nikamuita. Nikamwambia masaa imefika ya kwenda kazi. Uamuki? Ai. Nikajaribu kutingisa yeye. Nikagonga gonga miguu.
Mm.
Aamuki. Hii nguo yenye alikuwa amejiwekea hivi huku kichwa, nikamnyang'anya ili asikie baridi aamuke.
Mm. Mm.
Mimi kuangalia huyo hata hajitingisi.
Hajiting nani?
Ni nini?
Hey. Mm.
Hai. He, nikapata wasiwasi.
Mm.
Niliamuka safari moja nikaita jirani, mwanaume alikuwa hapo, jirani yangu hii nyumba na hii.
Mhm. Mm.
Nikamwambia kuja, kuja haraka kwa sababu sijui ni nini mzee wangu.
Mm.
Haitiki.
Mhm.
Akachomoka mbio na bibi yake. Mzee kukuja kumwangalia, hai. Akaniuliza, mmerasi kuongea na yeye masaa gani? Mimi nikamwambia ni jana tu vile nilimpea dawa akameza, akarudi akakunywa uji, tukarara, lakini alikuwa sawa juu tuliongea, hata tulikuwa tunakula story.
Mm. Mm. Mm.
Lakini vile alilala sijarudi kumwangalia kwa sababu mimi nilifikiria kwa tu sawa.
Mm.
Aniambia huyu hata ni mubaridi.
Mm.
Kumaanisha ni kama hata kama nikufa alikufa tu hiyo jana.
We.
Hai, nikamuuliza uko na uhakika? Huyu mtu hayuko. Akakimbia akaita majirani.
Mm.
Wakakuja. Akasema huyu mtu amekufia kwa nyumba.
We.
Ai, mimi naye roho yangu bado sijaridhika na sijaamini.
Mm.
Nikamuuliza uko na uhakika vile unasema? Kwa nini unaitana ukisema si tuangalie kama ni ugonjwa basi apelekwe hosi.
Mm.
Akasema hapana. Kupelekwa kwake alipelekwa mochari.
Mm.
Vile alipelekwa mochari, mimi sikuwafuata saa hiyo juu singeenda na mtoto.
Mm.
Mimi nilienda, hawa walienda, mimi nikarara. Siku hii ingine ndio nikaamkia, nikawachia jirani mtoto, nikaenda mochari ili nihakikishe ni yeye ama sio yeye, kwa sababu bado roho inaniambia hajakufa.
Mhm. Mhm. Hajakufa. Huyu ni mtu mliongea na yeye usiku.
Tulikuwa tu sawa, urudi usikie ati alikufa.
Mhm. Hiyo dawa alikuwa na meza ilikuwa nini? Ilikuwa inamuuma?
Ni kifua ndio alikuwa amefunga, na yeye alikuwa na umango na kifua, lakini akimeza painkiller ina reduce.
Kifua ina reduce.
Hata mimi pia, lakini mimi ni tangu utotoni wangu
Mhm.
mimi nilikuwa naonanga wazazi wakinipeleka hosi wanasema ni kifua, anadungwa mashindano.
Mhm.
Nilikuwa nadungwa sindano 5.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa tu naenda ninaandikiwa sindano 5.
Mhm.
Kwa hivyo mimi najua tangu kitambo nakuwa na hiyo shida.
Yeah.
Lakini yeye ni kama hii baridi ya street ndio alikuja ikamkaba.
Mhm.
Kwa sababu sikuwa hata vile anaumwa hakuniambianga ati hiyo ugonjwa ni ya kitambo.
Mhm.
Hata yeye hakuwa anaelewa.
Mhm.
Sasa yeye alienda hivyo. Mimi nikabaki ni kama nimebaki mjane.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi vile nilibaki hivyo, sasa ni kuhaso na hao watoto.
Mhm.
Majirani walinisaidia wiki 2.
Mhm.
Wiki ya 3 sasa nikaona sasa ni kama wameanza kuchoka choka. Kwa sababu walikuwa wananiletea, huyu analeta chakula, huyu mwingine. Kwanza katika ile hali walikuta nimekaa kwa hiyo nyumba, walistuka. Kwa sababu vile wananionanga wakufikiria ndio naishi kwa nyumba. Lakini hata walikuwa tu wanaona hata mavazi yangu mimi mwenyewe vile ninatembea. Nguo imeisha huku, nilikuwa nachukua hivi na funganisha hivi.
Mhm.
Ama nachukua kinguo kingine na funika hivi najifungia huku nyuma.
Yeah.
Yaani si kuwa sawa.
Mhm.
Lakini wakufikiria ni hivyo. Kwa sababu watoto nilikuwa nimewatandikia kwa hiyo kona na sisi hii kona, na nguo zenye tutarudisha kwa mwili ndio hizi tumetandika.
Mhm.
Tuamuke ndio tuondoe tena turudi nomo.
Mbaya sana.
Ai, mimi nilikaa na hiyo maisha, nikakaa na hiyo maisha mbaya.
Mhm.
Ilibidi vile waliwachana na mimi, nikaanza kubeba katoto kangu nikienda kwa manyumba, nyumba kwa nyumba kuomba kazi ya kufua.
Mhm. Mhm.
Sasa ingine kuna mwenye atanionea huruma ananilipa.
Hapa tu Naivasha.
Huko tu Moro.
Amolo. Mhm.
Naenda napewa kazi ya kufua.
Mhm.
Saa zingine wananinyima, unaweza kuta tu mtu mbaya tu ananinyima.
Mhm.
Na hata akinipea kazi nikisaa maliza ananiambia pengine niongoje mwisho wa mwezi.
Mhm.
Sasa unashindwa mwisho wa mwezi ndio utaenda kukula na watoto wale wanakutegemea.
Mhm.
Huyu mwenye yako kwa mgongo anakutegemea. Nikakaa na shida mingi. Sasa nakumbuka kuna mama alitoka kwake akaniletea tusufuria tuwili, mwingine akaniletea sahani, mwingine kijiko, kikombe.
Mhm.
Afadhali sasa nikakaa kama watu wengine.
Mhm.
Na nguo unaona mtu anatoa yake ananipea.
Mhm.
Mwingine anatoa anapea mtoto. Hivyo. Sasa wakanichanga changia wakati hiyo huyo mzee aliendanga.
Mhm.
Mwanaume hatukwenda kusika yeye.
Mhm.
Sasa tulifanya maombolezi kama muda wa siku 4.
Mhm.
Maombolezi ilifanyiwa. Pesa yenye inachangwa, kuna mtu alipewa kitabu na kalamu awe akiandika ya matanga.
Ya matanga.
Kumbe walipea mlevi.
Mhm.
Akichukua na anaenda anakunywa.
Mhm.
Akichukua na anakunywa. Sasa ikafika mahali mpaka sasa akanyang'anywa ile kitabu.
Mhm.
Akiangaliwa kwa mfuko amebakiza pengine 100.
Mhm.
Sasa hiyo napewa, naambiwa enda ununulie watoto unga.
Mhm.
Ndio watu wakaniuliza, na huyu mtu tunafanyia maombolezi, watu wao wako wapi ili wakuja wachukue mwili yao?
Mhm.
Kwa sababu tunaweza sika huyu mtu na tena baadaye ilete bara, pengine watu wao wajitokeleze.
Mhm.
Nikawaambia vile sasa mimi alinihadithia yeye kulingana na venye alitoka kwao Eldoret, ajui watu wao kwenye walienda, na yeye vile alikuja huku.
Mhm.
Yeye alijipata ameshafika huku na huko ajui kwenye walienda.
Mhm.
Juu vita vile iliendelea, na si vita ati iliisha hapo hapo.
Mhm. Mhm. Iliendelea.
Iliendelea juu iliendelea kwa miaka miwili, 92 na 93 ikipiganwa tu.
Mm. Yeah.
Sasa huwezi kuwa na hope ati bado wale watu wako uhai. Sasa mimi sijui watu wao. Akaniuliza na watu wenye, mimi nikamwambia mimi sina.
Kulingana na vile nilikuja sasa nikaanza kuwahadithia mpaka mahali nimefika. Sina watu wangu.
Watu wenu.
Sasa wakasema sasa pengine tumuache tu, tumwachie serikali kwa sababu sisi hatuna otherwise. Hatuwezi chukua tu mwili ambaye hatujui na tusike. Hawa wakajitoa hivyo. Sasa mimi ningekuwa mimi ni nani? Haya, wacha nirudi nyuma. Mahali pale nilisema nikawachia mama mtoto, ndio nikaenda mochari. Enyewe nilienda. Kufika huko nikauliza mwili ambaye ililetwa jana masaa fulani, na nikapeana jina yake. Akaniambia ndio huyu, ingia umuone. Akaniuliza, na umekuja kumuona ama umekuja kumuweka vizuri? Nikamwambia nimekuja kumuona. Leta kitu kidogo tukuwekee mtu wako vizuri. Mimi nilimwambia mimi sina chochote, vile mnaniona hivi. Na akaniuliza, na sasa ulikuwa umekuja kufanya nini? Nilikuwa tu nakuja kuhakikisha kama wamemfikisha wapi hapa. Juu mimi jana sikuwafuata. Akaniambia enda, ukipata kitu kenye utapata ulete. Mimi nilitoka tu polepole. Nikatoka, roho ikiwa imeinama na nikaenda. Sasa vile mimi nilimuacha hapo hadi wa saa hii tuko naongea na wewe hivi, mimi sikurudi.
Hujawahi rudi. We.
Juu sasa hata ningerudi nifanye aje? Sina otherwise. Na singeweza kuchukua mwili peke yangu nisike.
So mtoto mliacha, ndio tena mzee umeacha.
Mzee. Sasa hiyo kitu ndio inaniumanga na ninajiuliza kwani ilikuwa ni nini? Yaani mpaka ninajiuliza kwani laana, wasasi walikuwa na laana iwe mimi ndio ninalipa.
Hapana.
Waliniwachia mzigo huu.
Usijali. Unasikia? Mungu atakuwa na wewe. Ndio sababu unaishi mpaka saa hizi. Kusudio la Yehova hata huwezi jua ni lipi, si ndio?
Sijui kabisa.
Lakini yote anasema amepanga mazuri, sio mabaya.
Kai. Nimepitia magumu. Sasa tukaendelea na maisha na watoto wangu. Ikawa sasa mpaka nikarudi, ilibidi nirudi street. Tunaenda tukihustle mpaka nikaonyesha watoto, ukipata hii kura, ukipata hiyo kura, hakuna lingine. Hiyo nikienda kuomba kazi wananinyima, mwingine ni kama kunicheka. Sasa ikawa mpaka watoto wakajua, wakaanza uchokora. Sasa kwa sababu siwezi kuwaweza kusema ukweli, singewaweza.
Kweli.
Sasa ilibidi sasa watoto wangu wakakaa, mimi nikienda saidi na wao wanapita hivi, tunakutana jioni kwa ile nyumba. Uzuri mwenye nyumba vile mzee alienda hakuwahi nitisa dururu, na mimi sikuwahi jua nyumba inalipagwa pesa ngapi. Hakuniambia. Nilikaa hapo hajai niitisa na aniitisi, aliniambia mimi sitakuuliza mambo na nyumba. Wewe tafutia watoto wako juu sina usaidizi yenye ninaweza kukusaidia. Wewe kaa kwa nyumba mpaka wakati utaona uondoke. Mimi sitakufukuza. Na huyo mama kama bado ungali uhai, mimi ningependa tu nikwambie Mungu akusaidie, akupe maisha mema, kwa sababu uliniokoa, hakunikimbiza na nyumba. Mimi nilitoka kwa kupenda kwangu. Juu ya maisha vile niliona kumekuwa kugumu, nikasema nijaribu maisha pahali kwingine. Mimi kabla sijatoka hapo, siku moja nikaogojea watoto, nilienda kuhaso kama kawaida na nikarudi, masaa ikafika 6, mimi nikarudi nyumbani, nikakuta watoto hawajafika. Nikawasubiri, saa 1 ikafika. Watoto wanne, niko tu na huyu wa mgongo. Walikuwa wasichana wawili na vijana wawili. Sasa hapo watoto wakapotea. Wakapotea hivyo, nikajaribu kuwatafuta, sikuwahi wapata. Nikienda kila mahali nikienda naambiwa hawajaonekana, lakini kuna spirit moja niliambiwa walionekana hapo mwendo wa saa 10 hiyo siku ndio waende. Wakiwa na watoto wengine wengi, walikuwa wengi. Walienda hivyo, walichukuana kikundi na wakaenda hivyo mpaka wa leo.
Hawajaonekana.
Juzi nikiwa hapa nikaenda town kupeleka hizo machupa zangu. Vile nilipeleka machupa nikapata 70 bob kwa zile machupa.
Nikasema nirudi. Sasa si nikutembea miguu na kurudi miguu.
Mm.
Nikasema nilikuwa na njaa, nilikuwa tumelala njaa tu kwa tumekula. Nikasema ninunue kangumu mbili kwa hii mbao. Hii 50 nikuje nayo ninunue unga kilo moja. Ilikuwa 55. Ilikuwa mwezi wa 9 last year.
Mhm.
Msichana wangu mimi nikakutana kufika tu kwa stage. Mtu akakuja akanishika hivi.
Mhm.
Mimi kumwangalia nikashindwa nani huyu ananishika. Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia kai mamu haunijui.
Mm.
Nikamuuliza wewe ni nani? Mimi si yenyewe kusema ukweli simjui. Si walienda wakiwa wadogo.
Mm.
Akaniambia mimi ni fulani. Hai, sasa ikawa si furaha si kilio.
Mhm.
Nikauliza Mungu, kumbe unanikumbuka tu. Watoto wangu watakuja kurudi.
Mm.
Lakini kwa ndani ya roho yangu naonanga bado hawajakufa.
Mm.
Ni ile tu sijui wako na wamekaa na ango gani.
Mhm.
Lakini najua tu hawajakufa kwa roho yangu ikinionyesha.
Yeah.
Sasa si huyu alirudi alijileta.
Mm.
Ako na watoto wawili. Alikuwa na tutoto tuwili tudogo, kako ka miaka 5 na ka miaka 3.
Mhm.
Ni ile kangumu nilikuwa nimebeba nikapea huyu moja na huyu moja. Nikabeba mtoto na yeye akabeba wake, tukabeba mpaka hapa.
Mhm.
Kakuja nikaingia kwa duka moja, nikamwambia sina shilingi 5, nipe unga kwa hii 50 nitakutafutia 5.
Mhm.
Wenyewe hakunikataza. Kanipea kilo moja, nikaenda nikapikia wale watoto wangu.
Mhm.
Na hapa niko na wa class 8.
Mhm.
Amefanya class 8 na vile amefanya huyu sasa nilibaki kwa mgongo.
Mm.
Amefanya class 8 lakini saa hii tuko na wewe vile tuko na wewe hivi.
Mhm.
Mimi sina mbele wala nyuma na sijui kama ataenda secondary ama ataenda.
Mhm.
Na sasa kwa roho yangu nilikuwa naomba Mungu huyu mtoto mmoja mwenye nilibakisiwa mwenye hakuenda, Mungu amsaidie asome, angalau afike tu form 4, ajue Kisungu na kuandika na kusoma.
Mhm. Mhm. Mm. Tamsaidia. Mhm. Mhm.
Atajisaidia mwenyewe. Mimi hata asinisaidie.
Kweli.
Mwenyewe ajisaidie, asikae na hii maisha yenye nimekaa nayo. Kwa sababu ni kama ya laana.
Mhm. Kweli.
Asinifuate.
Mhm.
Kwa sababu mimi si kusoma, watoto wangu nao hawakusoma. Huyu mmoja Mungu amenibakisia tu.
Mhm.
Ndio nilikuwa nauliza tu asome.
Mhm.
Sasa huyu msichana vile alikuja, tukalala njaa siku mbili, ya tatu alichomoka akaniwachia watoto wale hapa.
Mhm.
Sasa mimi naenda saa zingine vile ninaenda nabeba yeye mmoja huyu mdogo. Huyu mwingine namwacha hapa akizunguka na wengine huku. Saa zingine nashindwa kubeba na wawacha wote.
Mhm. Mhm.
Nikirudi jioni niwapate naambia Mungu asante.
Yeah.
Sasa vile tuko na wewe hapa hivi, nimefungiwa nyumba, sijalipa miezi 6 na kila mwezi ni 1000 kila mwezi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Miezi 6 sijalipa. Mwenyewe alikaa mpaka akaniambia sasa imefika mwisho. Nimekuhurumia lakini sasa wacha ifike mwisho kwa sababu hii nyumba kama ningekuwa nayo ningesaa kulia kulia.
Wacha ifike mwisho. Mhm.
Sasa wewe unilipi. Sasa nikamwambia, nikajaribu kujitetea tu. Alikataa na akakataa. Sasa hii nyumba yangu iko na kafuli 2.
Mhm.
Na hata nikiwa kwa hiyo nyumba kwa sababu ya ile mchanga na katika ile hali niko nayo mi nakuwa na asma.
Mhm. Mhm.
Hata dawa ndio hii.
Mhm. Unatembea na au hiyo ya nini inhaler?
Inhaler, siwachangi kwa sababu unaona kama hii kilema hii nilianguka, nilikuwa tu na dawa lakini
Mhm. Mhm. Mm, naona. Mhm.
ni ile rafiki yangu kama hiyo moshi ilikuwa hapa hivi.
Mm.
Ndio hata sana sana unaona imeniweka homa.
Mhm.
Na hasa kukohoa inanifunga, inaenda hivyo kifua unastukia imefungana.
Mhm.
Nilianguka nikiwa naokota huko mahali kunaitagwa Mudaki, saidi ya Kayole.
Mhm. Mm.
Kumbe hiyo kunuka ya hiyo nini pipa, hiyo harufu iliniweza.
Mhm. Mm.
Si kujielewa, nilijikuta nimeanguka na nikagongwa na mawe.
Mhm.
Na nikakaa, sijui nilikaa kwa muda gani kama sijielewi.
Mhm.
Wasamaria wema tu walikuwa wanapita wakaona.
Mhm.
Wakaangalia wakaona niko uhai, lakini sasa ndio wakaweka mikono kwa mfuko wakapata kuna hii dawa.
Mhm.
Ndio wakanifanyia first aid na hii dawa yangu.
Mhm.
Ndio nikaamuka.
Wow.
Sasa siwachagi hii dawa kusema ukweli.
Mhm.
Sasa nyumba ya fumbi kama hiyo Siwezi tandika kitanda hiyo vumbi.
Mhm.
Nikifagia lazima nichukue kitu ama niweke max ndio nifagie.
Mhm. Mhm.
Na tena nikimwaga maji ati nifagie ikiwa bila vumbi, hiyo maji hiyo harufu. Unajua ukimwagia mchanga lazima harufu inatokanga ya mchanga.
Mm.
Tena hiyo inanidhuru. Sasa mimi kwangu hakuna, sina laini mzuri kwa mwili kusema tu ukweli kulingana na hiyo.
Pole sana. Mam, pole sana. Mhm.
Sasa ombi langu nilikuwa naomba tu nikiweza tu pata msamaria mwema anaweza tu kuniokolea huyu mtoto wangu aende shule.
Mhm.
Na nilipiwe hiyo tu nyumba ilipwe tu niingie, hata ikiwa na shida, nikiwa na shida ya kupumua, ning'ang'ane tu vile nilikuwa nang'ang'ana.
Mhm. Mhm.
Nitaambia Mungu ni asanti, na maisha yangu nitaona ni kama imerudi normal.
Kweli. Mam, umepitia sana. Nafurahia sana kwa sababu kando na shida pia umechanua watu.
Nimepitia.
Watu wamesikia stori yako. Wengi pia wamepata courage ya kukuja kuongea. Wengine imekuwa ikikufia kwa moyo yao, watu wakikuona umekuja kuongea leo inawapatia nguvu.
Ndio hiyo.
Asante sana. Mi nasema wenye sikio wasikie, wenye macho pia watazame. Huyu mtu akitaka kupata atakupata kwa nambari gani ya simu?
0745 56 77 27.
Mhm. Mhm. Majina ni
Majina ni Mary Nyambura Mwangi.
Mary Nyambura Mwangi. Namba rudia tena.
0745 56 77 27.
Yeah.
Hiyo ndio namba yangu.
Naam, asante sana kuja kwenye show na ubarikiwe sana.
Asante.
Pia watazamaji mbarikiwe sana. May God bless you. By the way, thank you so much for the support. Thank you so much for subscribing and even liking and commenting. I know you shall also do that on this video. Till we meet again, this has been your host Bob Shakwila Show. If you want to share such amazing stories with us, just hit my number pale chini kwenye video. Till we meet again, bye bye.